Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akhi almushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ndio mwanzo unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa, min adhkari alquraniya, aya ambazo zilizokuja katika Qur'ani, lakini hapo hapo ni dhikri kubwa, ni dhikri kubwa ambazo mtu anaweza akajikinga nazo, au mtu anaweza akaomba kwa maneno haya ambayo tukupita kwenye kama dua kwenye aya za Qur'ani. Leo katika halaka yetu kuzungumzia, tazungumzia ukubwa wa ile Qur'ani yenyewe, kwa sababu tuzungumzia min adhkar alquran, aya ambazo zimekuja alafu ndani yake kuna aya ambazo ni dua. Malengo yake mtu anaweza akaomba kupitia aya hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuzungumza ule ujumla na ule ukubwa utukufu wa Qur'ani. Qur'ani faya subhanallah, maneno yake au athari zake ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani ni kitabu kule cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anatuambia katika Surat Al-Hashri aya 20, aya 21 mpaka 22. Lakini kwa sababu kipindi chetu ni kuchukua aya moja tu alafu kuangalia ule uzito uliokuja kwenye zile aya. Leo tuzungumzia Qur'ani yenyewe ambayo Allah anazungumza, lau anzalna hadha alquran ala jabalin, lau kama tutaiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima. Lau anzalna hadha alquran ala jabalin, lau hii Qur'ani kama tungaliteremsha katika mlima. Allah atuambia lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Basi ule mlima ule kama ile Qur'ani ndio ingeteremshwa hapo, Allah anatuambia basi tungeona ule mlima umeyayuka na umekatika katika, min khashyati llah, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka al-ayyam wa tilka al-amthal nadhribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Na hii ni mifano tuipiga kwa watu ili watu wapate akili, wapate kufahamu kwamba Qur'ani ule uzito wake, lau kama ingeteremshwa kwenye mlima, mlima ungesagika na ukakatika katika. Hiyo ni Qur'ani tu. Sikwambii yule ambaye mwenyewe mwenye hiyo Qur'ani, kwa sababu Allah ni mtukufu na hata maneno yake ni matukufu, na huwezi kujua siri zilizopo ndani ya Qur'ani ila mpaka uweze kuangalia na jicho jingine la tadabbur. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hivi. Na ukitaka kuamini kwamba Qur'ani ni maneno mazito, ndugu yangu mtazamaji, inawezekana Allah kutuambia Qur'ani kama ingaliteremshwa katika milima, mlima ungeyayuka, mlima ungekatika katika. Lakini mbona Qur'ani hii sisi twaisoma, lakini mioyo yetu haikatiki katiki wala hatuathiriki nayo? Shida iko wapi? Ikiwa mlima utayayuka au utakatika katika, Qur'ani leo sisi twaisoma leilan wa nahara, mbona haitubadilishi? Lakini nitakwambia ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako hiki, kwa wale ambao ni wataalamu wa ruqya, aya kama hii ni bakora kubwa sana. Kama mtu ana masi, kama mtu ana shetani, kama mtu ana jini, msomee hii aya alafu muangalie itakavyokuwa. Mwambie, umsomee lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadhribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Msomee hii alafu umwangalie yeye atakuwa na hali gani. Sasa hii ni picha kwamba kuonyesha kwamba hii Qur'ani sio maneno ya kawaida. Lakini cha maajabu, watu walio wengi sasa hivi wameshughulishwa mno. Utamkuta mtu ni bingwa labda kwamba ule ni bwana uvuvi, yule bwana sijui bwana mifugo, yule sijui bwana sijui ni mtaalamu wa kilimo, bwana shamba, yule sijui ni bwana misitu, lakini Hajui hata sura moja katika Qur'ani. Wewe una maana gani na Uislamu wako ikiwa hujui Qur'ani? Una macho mazima, macho yako atasoma kitu gani? Akhi almushahid wa ukhti almushahida, nikuachie hapa, lakini nikwambia kuna haja kubwa kutadabbar na kusoma aya za Mwenyezi Mungu ili tupate kunufaika nazo katika matatizo yetu ya kidunia na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu akhira. Nikuache nikwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.